Anamuita Milambo kwa sababu alisoma Milambo High School na sio Mirambo Barracks. Hata hivyo ni mtu yule yule kasoro mwandiko. Cha msingi tumjue huyu mwamba aliyegoma kufa tangu afe miaka 181 iliyopita. Alikufa mwaka 1884 baada ya kuzaliwa mwaka 1840 pale Ikonongo. Akaitwa jina lake Mtiela Kasanda. Hilo la Milambo alijipachika mwenyewe wakati ana mazoea na Wangoni. Ni mtoto wa mzee Kasanda na Bi Mwasi Mpela. Mjukuu wa Mtemi Kasele Muhofu, aliyeishi miaka 300 baada ya kuzaliwa mwaka 1520 na kufa mwaka 1820. Huyo babu aliongea akiwa tumboni kwa mama yake na wala hakunyonya. Milambo alikuwa mfanyabiashara mkubwa kwa ukanda wa Maziwa Makuu hadi pwani, akidili na pembe za ndovu na watumwa. Ni kupitia mbishe hizo ndo akakuta Waarabu wakifaidi rasilimali za Wanyamwezi. Wakati huo Waarabu walishaifanya Unyanyembe mali yao, maana waliweka na liwali wao kabisa. Aliitwa Saidi bin. Halafu Waarabu walivyowajinga, walioa na Waswahili kabisa ili kuwaadaa kwamba wako kitu kimoja. Na kumbuka Muhammad bin Juma, yeye alijitwalia mtoto wa Mtemi Fundikira wa Unyanyembe. Aliitwa Binti Kalunde, mama yake Tiptip. Hii ilikuwa ndoa ya kimkakati. Zinafungwaga na wajanja. Wajanja hawaingii kwenye ndoa kwa mvuto wa viungo na sura, maana hivyo endelevu. Huwa vinalegea muda mfupi baada ya kuingia ndoani. Wao wanavutwa na fursa. Kuna jamaa anasema njia pekee ya kuondokana na umaskini ni kuoa au kuolewa na koo tajiri. Habari za kuingia kwenye ndoa kwa upendo na uvumilivu kwa kujitundika kwa mtu mwenye njaa, ati mtafute wote utaishia kufa kwa presha. Maana lazima atakugeuka tu kwa sababu utajiri haudanganyi. Maskini hana hoja mbele ya tajiri. Yeye ana haja. Sina uhakika sana na nadharia hii, lakini nakushauri kama hujaingia ndoani, hebu ijaribu. Milambo hakupenda kabisa kuona rasilimali za nchi yake zikiliwa na wageni. Ndiyo maana alivyopewa utemi akaukataa ushenzi kwa vitendo. Alipata utemi akiwa na umri wa miaka 20. Akagundua kuukataa ushenzi peke yake hawezi. Akalazimisha muungano na kisha kujenga ikulu ya Ikonongo na Iselamagazi. Alifanya hivi kwa kutumia jeshi lake. Liliitwa Rugaruga. Rugaruga ni sehemu za heshima za umugabogabo. Zamani ukiitwa hivyo ilimaanisha wewe ni mwanaume wa shoka. Siku hizi mwanaume wa shoka anaitwa jembe. Sifa moja ya jeshi la Milambo ni wajeda wake kula bangi na ugolo. Halafu kila mjeda alipaswa kuwa mkali kama simba. Ilikuwa mwiko kushika nyama kwa mkono. Walitakiwa kunyakua kwa mdomo kama simba. Ilikuwa ni kosa la kugharimu kifo kwa kijana kuonekana legelege katika nchi ya Unyamwezi. Basi bwana, kwa kutumia jeshi lake katili kama Hitler, aliweza kuzivamia na kuziweka chini ya himaya yake karibu tawala zote za Kinyamwezi, isipokuwa Unyanyembe. Baada ya hapo, akaanza kuwabana mbavu Waarabu wa Unyanyembe na misafara yote iliyopita katika himaya yake. Jamaa alidhibiti eneo kuanzia Ziwa Victoria hadi bonde la Ziwa Rukwa. Hakuna msafara uliopita bila kibali chake. Kibali chenyewe ilikuwa kulipa kodi. Misafara yote iliyopita katika kipindi cha mwaka 1871 na mwaka 1879 aliwatoza kodi. Kulikuwa na njia tatu zilizokatiza himaya ya Milambo. Moja, ilitoka pwani kupitia Ugogo na Unyamwezi kaskazini kwenda Uganda. Ya pili ilipita Ugogo, Unyanyembe kwenda Ujiji na Kongo. Na ya tatu ilipita Usagara, Usangu, Ukimbu hadi Karema ziwa Tanganyika. Waarabu wa Unyanyembe walimshawishi Mtemi Mkasiwa kumshambulia Milambo. Mkasiwa Mke wa chifu Mkwawa wa Iringa alishikana mikono na Waarabu, akaandaa jeshi la kumpindua Mwafrika mwenzake. Hawa ndo wanawake tulioambiwa tuishi nao kwa akili. Mwanamke hana urafiki wa kudumu, wala hana uadui wa kudumu. Yeye ana maslahi ya kudumu, na hiyo ndio maana ya maisha yake. Hutaki kaidi ya kukute. Mwaka 1871, Waarabu kwa msaada wa Mtemi Mkasiwa na Henry Stanley, ambaye msafara wake ulikuwa mizuiwa na Milambo kwenda Ujiji kupitia Urambo, waliandaa jeshi kumkabili aachie njia. Jeshi lao lilikuwa na wajeda 2255. Kati ya hao askari 1500 wakiwa na silaha za moto. Milambo alikuwa na jeshi 2500, yaani 1000 raia na 1500 wangoni. Wakaingia fronti kwa tekniki za Shaka Zulu, acha Waarabu watandikwe. Walidundwa hadi maji wakaita mma. Milambo alijifunza mbinu za kijeshi kwa wangoni wa Tabora. Waliitwa Watuta. Waliibukia Tabora baada ya kumkimbia Shaka Zulu. Ni wafuasi wa Zwangendaba. Historia yao ni tamu kweli. Weitafute tu, iko hapa hapa kwenye chaneli hii. Basi bwana, Mtemi Milambo alikuwa ni mtu wa kubadilisha changamoto kuwa fursa. Changamoto za wangoni kufukuzwa South ilikuwa fursa kwa Mtemi Milambo, maana changamoto ni fursa kwa watu wenye akili na msiba kwa wajinga. Mjinga akikumbana na changamoto anamwachia Mungu. Baada ya Waarabu kufanywa mboga kwenye lile shambulio kali, Milambo aliwafuata hadi ikulu ya Itetemia. Akavunja-vunja vitu pale ikulu na kuwachapa makofi mawili matatu walinzi wa ikulu, kisha akaondoka zake bila kumgusa chifu Mkasiwa, wala kibaraka wake Stanley, ili wakawasimulie wenzao kwamba Milambo ni habari ingine. Milambo ni habari kubwa, weka mbali na watu laini. Jeshi la Mwarabu lilikuwa laini kama mkate mbele ya chai. Stanley kabla kipigo alimuita Mtemi Milambo jambazi, lakini baada ya kipigo akamwita Napoleon Bonaparte wa Afrika. Alitoa heshima. Hivi kwanza, unamjua Napoleon Bonaparte kweli? Ngoja nikupe japo kwa uchache sana. Huyu jamaa alikuwa kiongozi wa Ufaransa na mbabe wa kivita. Aliitikisa dunia. Kuna siku walivamia mji mtakatifu wa Vatican na kumteka Papa Pius wa sita kwenda kumtupa jela huko Ufaransa. Katika hili jamaa alikosa adabu kabisa. Unamtia nyuma ya nondo baba mtakatifu. Papa alifia huko kifungoni Ufaransa mwaka 1799. Alichonifurahisha papa ni kuchagua kufia jela kuliko kuikana na kuidhalilisha imani yake. Watu wa namna hiyo ni adimu sana chini ya jua. Lakini pia Napoleon aliwahi kuingia hadi Afrika kuwazuia Waingereza kufanya biashara za kishenzi. Ni kipindi hicho ndipo aliamuru sanamu la Great Sphinx la Giza livunjwe pua, ili kufuta historia ya kuwepo kwa watu weusi pale Misri, waliowatawala na kuwatumikisha Wayahudi. Napoleon aliogopwa na mataifa yote. Akipiga chafya mataifa yote alipiga mafua. Jamaa alipoingia katika vita na Urusi, Alexandra wa kwanza wa Urusi aliona bora achome mji wake mkuu kuliko kuruhusu Napoleon auteke na kuutumia. Leo hii mbinu zake za kivita za Napoleon zinafundishwa katika vyuo vya kijeshi duniani. Ndio maana Stanley alivyoona mapigo ya Milambo akasema, "Oh, huyu si ndo yule Napoleon huyu?" Akala zake kona na wala hakurudi tena Unyanyembe. Wakati anaondoka, alipita zake Ukonongo kisha akaelekea hadi Ujiji mwaka 1871. Milambo akaitangazia dunia kwamba yeye ndo sultani mkuu wa Afrika. Uhasama kati ya Milambo na Waarabu wa Unyanyembe uliendelea kwa kipindi chote cha uhai wake. Waliishi kama paka na panya zubani kumeze. Septemba mwaka 1871, Milambo alirudi kushambulia tena ngome ya Unyanyembe ili kuwafuta Waarabu katika ardhi ya Unyanyembe, lakini mara hii akashindwa kwa sababu siku hazilingani. Alitandikwa hakuamini. Nakumbuka walizichapia pale kwenye kijiji cha Mfuto.
Ilola Ngulu wilaya ya Uyui. Kijiji ambacho kuna mti ulioanguka kwa miaka 3 ukasimama ghafla. Watu wakaanza kuchukua magome kwa ajili ya dawa. Wanaume 19 waliokunywa magome ya mti huo nguvu zao za kiume zikaongezeka sana, ikawa tabu kwao. Tabora kuna mambo unaweza kudhani ni movie. Kumbe ni live yani, ilitokea mwaka 2014. Hata hivyo, Milambo anasema Waarabu walifanikiwa kumtwanga kwa sababu aliingia vitani amelewa pombe. Tangu siku hiyo akaamua kuacha pombe. Pombe sio nzuri, hasa kama una akili laini, maana ikiingia kichwani, akili zinalegea na kukuelekeza kutenda mabaya. Kuna jamaa aliacha pombe baada ya kujikojolea ukweni. Bora hata angekuwa amekwenda ukweni na mke wake wangejua namna kuua so. Wahenga waliposema subiri mvua ikunyeshe ndipo jikojolee. Sijui walikuwa na maana gani? Wahenga bwana. Waarabu walivyoona wamefanikiwa kumtwanga Milambo. Wakarudi kujipanga vizuri wakijua awamu hii lazima wamle kichwa. Wakaandaa jeshi kubwa. Jeshi lililojumuisha Waarabu wa Unyanyembe, Waarabu wa Usangu. Jeshi la Mtemi Mulimanombe wa Ugunda. Jeshi la Mtemi Simba Kaungano wa Usawila na askari kutoka Ujiji kwa Saidi bin Majid. Saidi bin Majid alileta jeshi ili kulipiza kisasi kutokana na Milambo kumuua mtoto wake Sudi bin Majid. Sultani wa Zanji naye akatuma askari 3,000 wakaisha kuchakazwa kama watoto wa shule ya msingi waliochelewa namba siku ya mwalimu Azam katili. Ila shule za Sante Kayumba bwana, kuchelewa namba unakula mboko tazani una urafiki na shetani. Gongeni cheers tuliosoma Kayumba. Mtemi Milambo aliua kama wewe unavoua mende chumbani kwako. Kuna siku Wafipa walijichanganya kumtorosha binti yake. We! Revenge yake hadi shetani alitimua mbio. Binti mwenyewe alitoroshwa na wafanyabiashara wa mbuzi kutoka Ufipa. Milambo akasema hii ni dharau. Akaamrisha vijana wake wawafuate hao wauza mbuzi. Wawatie adabu kisha warudi na binti yake na mali zao zote. Vijana wakamaliza kazi. Kisha Milambo akasema Wafipa wamenikosea sana. Nitakwenda kuwavamia na kuwapiga, na kweli akaenda kuwapiga. Tena alikwenda yeye mwenyewe na jeshi lake. Walifika alfajiri na kuchakaza Ufipa yote. Ingawa askari wa Ufipa walijibu kwa mishale, mikuki, mawe na fimbo, lakini bado walikung'utwa. Mateka wote walifikishwa mbele ya Milambo mithili ya Bwana Yesu alivyofikishwa mbele ya Pilato. Milambo akaamuru wanawake wote wajawazito na watoto wenye umri wakati wanyongwe, na waliobaki wakaondoka nao hadi kurudi Ulyankulu. Brother, ndo maana nakwambia unapomtaja Milambo